إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nam, taban tunaendelea na kitabu hiki Ujubu I'fa al-Lihya cha Fadilati Sheikh Al-Allama Al-Wasabi rahimahullah. Tuko katika mlango unazungumzia au chapter inazungumzia habari ya ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lihyatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale ambao wanafuatia darasa hili na wana vitabu, tulisimamia katika ukarasa nambari 20 na tukasoma mpaka katika hadithi nambari 27. An Abi Ma'mar qal qultu li Khabbab ibn al-Arat radhiallahu anhu akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi adh-dhuhri wal-'asr? Qala na'am. Qultu bi ayi shay'in kuntum ta'rifuna qira'atahu? Qal bittirabi lihiyatihi. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Tunaondokea hapo chini kabisa hadithi nambari 28 kwa mujibu wa kitabu, ambapo bado tunazungumzia kuhusu ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimana Mtume mwenyewe alikuwa na ndevu. Anil Miswari bin Makhrama radhiallahu anhu, kutoka kwa Al-Miswari ibn Makhrama radhiallahu anhu, fi qissati sulh al-Hudaybiyah, kuhusu kisa cha sulhu ya al-Hudaybiyah ambayo ni kirefu. Kwa hapa imekuja biikhtisar, kwa ufupi, ili kupata ile main topic. Fi qissa, kuhusu kisa cha sulhu al-Hudaybiyah maarufu. Ukisoma tarehe ya Kiislamu basi lazima utasoma masala ya al-ghazawat, masala ya sira bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna kisa hichi maarufu kinaitwa kisa cha al-Hudaybiyah. Ndani ya kisa hichi sasa, qal, akasema nani? Miswara bin Makhrama, waja'ala Urwa bin Mas'ud, akawa Urwa bin Mas'ud sahaba huyu, yukallimu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anamsemeza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana waja'ala Urwa bin Mas'ud, akawa Urwa bin Mas'ud yukallimu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anamsemeza nani? Anamsemeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukallimu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Fakullama takallama, basi kila anapomuongelesha au anapomsemeza, fakullama takallama, huyu Urwa bin Mas'ud Kila anapomzungumza, anapomzungumzisha au anapomsemeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Urwa alikuwa akhadha, akishika bilihiyatihi, ndevu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bilihiyatihi, ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Urwa bin Mas'ud alichokuwa kikifanya, anamzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila akiendelea kumzungumzisha basi Urwa anashika ndevu za Bwana Mtume. Kila akiongea naye anashika ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema fakullama takallama, yani kila Urwa anapokuwa anamzungumzisha, anamsemeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhadha bilihiyatihi, Urwa alikuwa akizishika ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana akizikamata ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal Mughira bin Shu'ba, na sahaba huyu mwingine anaitwa Mughira bin Shu'ba, qaimun, alikuwa yeye amesimama ala ra'si an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ala ra'si yani sehemu ya kichwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala ra'si an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amesimama kichwani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama kuna picha inaonekana kama bwana Mtume alikuwa ima amelala au ameegemea. Wal Mughira bin Shu'ba, na Mughira bin Shu'ba sahaba huyu radhiallahu anhu, qaimun, amesimama, qaimun, amesimama upande gani? Kichwani, ala ra'si nabii, kichwani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sio miguuni, ala ra'si nabii, yani kichwani kwa Mtume sallam alikuwa amesimama huyu bwana. Wamahu as-sayf, na alikuwa na upanga. Wamahu, yani pamoja naye huyu Al-Mughira bin Shu'ba alikuwa na upanga. Wamahu saifu, alikuwa na upanga, na vile vile wa alaihi al-mighfar, na kichwani kwake alikuwa amevaa al-mighfar. Mighfar ni kofia ya chuma, tuseme labda kwa wale mabodaboda wanaoendesha bodaboda wanavaa zile helmets, lakini hii ya kusudiwa zaidi ni ile kofia inotumika kwa ajili ya kuvaa wakati wa vita, inaitwa al-mighfar. Wa alaihi, na juu yake huyu bwana nani, sahaba al-Mughira bin Shu'ba alikuwa amevaa al-mighfaru, amevaa kofia ya chuma. Naam. Fakullama ahwa Urwa biyadihi ila lihyati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, basi kila pale ambapo Urwa ahwa yani anainamisha, anainamisha nini? Biyadihi, mkono wake, ila lihyati nabii, kwenda kuzishika zile ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakullama ahwa, basi kila pale ambapo Urwa anapoinamisha biyadihi, mkono wake kwenda kuzishika, ila lihyati nabii sallam, kuzikamata kuzishika ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharaba yadahu binali saif, huyu Mughira bin Shu'ba alikuwa akiupiga mkono wake. Kwa nini akiupiga? Kwa kutumia na'alish as-saif. Mu maana na'ali saif, na'ali saif yakusudiwa upanga, au tuanze na kisu. Kisu inakuwa ina kitu chake ambacho cha kuvisha, ambao kwa Kiswahili tunaita ala. Kwa na upanga nao kuna kitu chake ambapo unavishwa ule upanga. Sasa hii ala ya upanga hii ndio ya hapa ndio ikaitwa jina na'al as-sayf, yani kiatu cha upanga, yani ala ya upanga. Kwa hiyo huyu Mughira bin Shu'ba alikuwa ategeshea kila akimuona Urwa ahwa biyadihi, Akiinamisha mkono wake kwenda kuzishika ndevu za Bwana Mtume sallam, basi Mughira bin Shu'ba alikuwa anaupiga mkono wake, dharaba yadahu, anaupiga mkono wake kwa kutumia nini? Ala ya upanga, sio upanga, binali saifi, kwa ala ya upanga. Akipeleka tena yule anampiga. Urwa akinamisha mkono kwenda kuzishika ndevu za Bwana Mtume sallam, Mughira bin Shu'ba anampiga kwa ala ya upanga. Anasema fakullama ahwa Urwa, basi kila pale ambapo Urwa anapoinamisha, Urwa huyu Urwa bin Mas'ud anapoinamisha biyadihi mkono wake ila lihiyati nabii sallam, kwenda kuzishika ndevu za Mtume sallam, dharaba yadahu binali saifi, nani? Al-Mughira bin Shu'ba aupiga mkono wake yani kwa ala ya upanga. Dharaba yadahu, Al-Mughira anaupiga mkono wake, mkono wa nani? Mkono wa Urwa kwa kutumia binali saifi, yani ala ya upanga. Waqala lahu, akasema kumwambia, akhir yadaka an lihyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Al-Mughira bin Shu'ba anamwambia Urwa bin Mas'ud, anamwambia hivi, anamwambia akhir yadaka, yani uondoshe mkono wako. Akhir, ondoa mkono wako, yadaka an lihyati nabii sallam, bimaana usiziguse, usizishike ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhir yadaka an lihyati, ondosha mkono wako usiziguse ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala lahu, na alikuwa akimwambia sio tu kupiga kwa upanga, kwa ala ya upanga, bali huyu Al-Mughira bin Shu'ba alikuwa akimwambia Urwa, akhir yadaka an lihyati rasul, ondoa mkono wako au ondosha mkono wako usizikamate ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Farafaa Urwa ra'sahu, Urwa sahaba huyu Ibn Mas'ud akainua kichwa chake. Farafaa Urwa ra'sahu, Urwa akainua kichwa chake, faqala, akasema, man hadha, huyu ni nani? Man hadha, huyu ni nani? Qalu, masahaba waliozunguka katika eneo lile wakamjibu wakamwambia, huyu ni Al-Mughira bin Shu'ba, huyu ni Al-Mughira bin Shu'ba. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari katika sahihi yake. Sasa tunachokitafuta nini na kujifunza katika hadithi hii? Tunachokitazama hapa ni ule ushuhuda kwamba Bwana Mtume SAW salam alikuwa na ndevu. Naam. Na ukiangalia hapa katika riwaya hii utaona zimetajwa ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kwamba afwan, maeneo matatu. Fakullama takallama akhadha bilihyatihi. Kwa hiyo hapa tunapata ushuhuda kwamba kila Urwa anapomzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam basi alikuwa akizishika ndevu za Mtume. Hii eneo la kwanza. Eneo la pili ni pale ambapo fakullama ahwa Urwatu biyadihi ila lihyati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila pale Urwa anapoinamisha mkono wake kuzishika ndevu za nani? Za Mtume. Kwa hivyo hii eneo la pili katika riwaya hii inatufahamisha kwamba Mtume alikuwa na ndevu. Na eneo la tatu, waqala lahu akhir yadaka an lihyati rasul, ondosha mkono wako usiziguse ndevu za nani? Ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna maeneo matatu yanatupa ushuhuda katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndevu, na hii ndio yani chapter yenyewe inazungumza kwamba ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuatia mbele nambari 29, Al-Jabir bin Samura radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir bin Samura radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kathira sha'ri lihya, kathira sha'ri lihya, bimaana kwa Kiswahili alikuwa na ndevu nyingi.
Ukifasiri neno kwa neno inakuwa inakosa ladha. Alikuwa na nywele za ndevu. Ni ndevu tu, sha'ru lihya kwa maana ya ndevu. Kwa hiyo alikuwa Bwana Mtume salam kathira sha'ri lihya, bimaana alikuwa na ndevu nyingi. Hadithi akhrajahu Imam Muslim katika sahihi yake. Kwa hiyo ushuhuda mwingine huu tunaupata kwamba Mtume sallam alikuwa na ndevu. Hadithi nambari 30, an Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu qala, amesema Ali bin Abi Talib, kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katha lihya. Katha lihya, tafsiri ndio ile ile tu kwamba alikuwa na ndevu nyingi. Neno katha, ili kama mtu anafuatilia hichi kitabu utakuta kwamba hadithi nambari 26 iangalie, ukurasa nambari 20, Anil Barra bin Azib, iangalie hadithi. Qal kana Rasul sallam katha lihya, katha lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Na leo tunakuta hadithi Ali bin Abi Talib kwamba kana Rasul sallam, bwana mtume alikuwa katha al-lihya. Kwa hivyo ni maneno yale yale, nafsi al-kalam, ambayo yote yanatafsiriwa kwa mtume sallam alikuwa na ndevu nyingi. Akhrajahu Ahmad, hadithi hii ya Ali bin Abi Talib ameitoa Imam Ahmad katika musnad yake, na Al-Albani rahimahullahu akasema kwamba ni hasan katika Sahihul Jami'. Wa akhrajahu Abdullah bin Ahmad fi Zawaid al-Musnad wa Ibn Hibban bilafdhi, yani imekuja kwa tamko jingine, lakini katika vitabu vingine. Vitabu vya nani? Vitabu inaitwa Zawaidu al-Musnad, ambayo ameitoa Imam Ibn Hibban bilafdhi, kwa tamko, kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhima al-lihya, alikuwa na adhima al-lihya. Kwa neno adhima, adhimu al-lihya ni sasa na kathu al-lihya, ni hakuna tofauti katika maana. Alikuwa na ndevu nyingi, bimaana kana alikuwa Rasul sallam kath lihya, ndo sasa kana sallam adhima lihya, ni nafsi al-kalam. Kwa hivyo Mtume sallam katika lafzi nyingine imekuja Ibn Hibban alikuwa na ndevu nyingi, kana adhima lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Na vile vile wa akhrajahu al-Baghawi, akaitoa Imam Baghawi katika Sharh Sunna bilafdhi, kwa tamko imekuja kana alikuwa Rasul sallam dhahmu lihya, dhahmu lihya bimaana alikuwa na ndevu nyingi. Dhahmu lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Kwa hivyo hadithi namba 30, hadithi ambayo inatuthibitishia kwamba Mtume alikuwa na ndevu, sio tu ndevu, alikuwa na ndevu nyingi. Lakini imekuja katika lafdhi tatu. Lafdhi ya kwanza ya Ali bin Abi Talib aliposema kwamba kana Rasul sallam katha lihya, hii lafdhi ya kwanza katha. Lafdhi ya pili ambayo riwaya Ibn Hibban imekuja kana Rasul sallam adhima lihya, na lafdhi ya tatu imekuja dhahmu al-lihya, dhahmu al-lihya, ambayo yote ina maana moja. Kwa hiyo hapa tumepata tunasema kwa maana 3 in 1. Mpaka hapa ndiyo tumemaliza chapter inayozungumzia ndevu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwenye kitabu Sheikh Al-Usabi rahimahullah akawa yeye ameishia hapa, lakini uwanja huu ni mpana, yani kutaka kueleza ndevu za Mtume ni mpana kabisa, lakini yeye Allah amemwafikisha kuzitoa hadithi hizi tu ambazo tulizozisoma. Naam, tukimaliza hapa tunakwenda sasa faslul khamis, Chapter ya 5 sasa, faslu alkhamis. Chapter hii ina kichwa cha habari lihas sahaba. Lihas sahaba, lihas sahaba. Sasa ni ndevu za masahaba, ndevu za masahaba. Kwa tumeanzia ndevu za Mtume katika chapter iliyopita. Sasa leo tunaendelea na ndevu za maswahaba. Kwa bwana Mtume alikuwa na ndevu na maswahaba zake vile vile walikuwa na nini? Walikuwa na ndevu. Lihas sahaba radhiallahu anhum, ndevu za masahaba. Kwa hivyo mtiririko wa hadithi zitazokuja katika chapter hii zitakuja kututhibitishia kwamba masahaba walikuwa na ndevu. Hadithi ya kwanza ambayo ni hadithi nambari 31 katika kitabu hiki, an Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema Bibi Aisha, jaat Sahlatu bintu Suhail, alikuja, jaat, alikuja nani? Sahlat bintu Suhail. Binti huyu kwa maana jina lake akiwa anaitwa Sahla na baba yake anaitwa Suhail. Kwa Sahla binti Suhail alikuja kwa nani? Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaat Sahla, alikuja Sahla binti Suhaili ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema, faqalat, akasema Sahla binti Suhaili maneno yafuatayo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni, hakika yangu mimi, ara, naona, inni ara, hakika yangu mimi naona, fi wajhi, usoni mwanani, mwa Abi Hudhaifa, au naona katika uso wa Abi Hudhaifa. Inni ara, anasema Sahla, anamwambia Mtume, hakika mimi ninaona fi wajhi Abi Hudhaifa, usoni mwa Abi Hudhaifa, katika uso wa Abu Hudhaifa naona kitu, yani kuna picha inajitokeza anaiona, lakini ايش sababu? Sababu ipi? Min dukhuli Salim, ni kule Salim kuingia. Kuingia wapi? Kuingia nyumbani hapa tunapoishi kule. Akiingia tu Salim, basi namuona huyu Abu Hudhaifa uso wake una change. Ndio maana akasema inni ara fi wajhi. Kwa hakusimulia ni kitu gani, lakini story inaonekana kwamba uso ndio unatoa ishara ya jinsi mtu alivyo. Ukifurahi uso wako unaonekana, jamaa leo kafurahi. Ukiwa unaumwa uso wako unatoa indicate kwamba wewe huyu anaumwa. Ikiwa umeudhiwa, umeghadhibika kweli kweli, uso wako unatoa alama, ishara kwamba yule kaghadhibika kweli kweli, umeona vile alivyokunja uso. Sasa huyu Sahla bint Suhail anasema, anamwambia Mtume, mimi ninaona katika uso wa Abu Hudhaifa naona something something, lakini reason behind ni pale anapokuja Salim, min dukhuli Salim, anapokuja Salim basi naam, naona kuna kitu si cha kawaida. Salim huyu ni nani? Salim huyu alikuwa ni maula wa Abu Hudhaifa. Salim alikuwa ni maula. Maula ni mtu ambaye amekombolewa akawa huru, kwa hivyo akawa sasa yupo huru muungwana. Sasa pale anaitwa maula. Mfano labda tuchukulie ala sabili mithali, wewe Umekwenda kumkomboa mtumwa ukampa uhuru. Kumkomboa kuna namna mbili. Kuna namna ambayo yule mwenye mtumwa, yule bwana yule, anaweza akasema kwamba mimi akija mtu yoyote akanipa shilingi milioni 2, basi ninamwachilia huru huyu mtumwa. Kwa hivyo hii ni hali ambayo ya kwanza. Ya nyingine ni kwamba mtu tu akampa uhuru tu, akampa uungwana mtumwa. Sasa huyu alosema kwamba akija mtu milioni 2 akinipa nampa uungwana, yani namwachilia huru, basi ukija wewe sasa na milioni 2 ukampa yule. Kwa hivyo yule ambaye ulomkomboa yule sasa anakuwa kama yuko chini yako, lakini si mtumwa tena, anakuwa sasa yuko chini yako. Kwa hiyo huyu mtumwa yani mtu ulomkomboa alikuwa mtumwa, sasa anapewa jina la maula, na kuna sheria zake za kifikihi kwamba anaweza akarithi, anaweza hivi, sio anaweza hivi. Kwa hiyo almuhimu, Salim alikombolewa na Abu Hudhaifa, alitolewa katika utumwa, ima alinunuliwa au katika hali hiyo na Abu Hudhaifa. Kwa hivyo inaambiwa Salim ni maula wa Abu Hudhaifa. Kwa hiyo ina maana saa zote Salim alikuwa yuko ndani kwa Abu Hudhaifa, nenda sokoni, nenda hivi, kachanje kuni, kachukue maji na hivi na hivi. Sio kama mtumwa, lakini anakuwa yuko katika hali hiyo. Sasa Sahla binti Suhail anasema kwamba akiingia tu Salim, Abu Hudhaifa anakunja uso au anakuwa katika hali uso wake sio wa kawaida. Inni ara fi wajhi Abi Hudhaifa min dukhuli Salim. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Sahla binti Suhail, akamwambia hivi, ardhiihi, mnyonyeshe. Ardhiihi, mnyonyeshe, yani mnyonyeshe kama vile mtoto mdogo, mtoto mchanga anavyonyonyeshwa na mama yake. Kwa hiyo nawe mnyonyeshe, ardhiihi, mnyonyeshe. Qalat, akasema Sahla binti Suhail, wa kaifa urdhi'uhu, nitamnyonyeshaje? Nitamnyonyeshaje vipi? Yani sijaelewa. Anamwambia yani Mtume, nitamnyonyeshaje? Wa huwa rajulun kabir, hali ya kwamba ni mtu mzima. Kaifa urdhi'uhu, yani nimnyonyeshe vipi? Yani nitamnyonyeshaje huyu Salim? Wa huwa rajulun kabir, hali ya kwamba ni mtu mzima, rajulun kabir. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akatabassam. Kuna tofauti ya dhahk na kutabassam. Dhahk yani kucheka, na kucheka mara nyingi inakuwa mtu meno yanaonekana, lakini kutabasamu inakuwa ni mtu anaonesha ile wanaita kusmile. Ana smile tu, yani bwana Mtume alismile. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatabasamu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kauli au swala alilouliza Sahla binti Suhaili kwa Mtume, nitamnyonyeshaje hali ya kwamba ni mtu mzima huyu? Fatabassama, akatabassam bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqal, akasema kad alimtu, bila shaka mimi ninajua, annahu, kwamba yeye Salim ni rajulun kabiru, ni mtu mzima. Mimi mbona ninajua. Kad alimtu, yani bila shaka naelewa, nafahamu vya kutosha kwamba Salim annahu, kwamba yeye Salim ni rajulun kabir, ni mtu mzima. Yani hii story unaonipa Sala sio kama manake simjui ikaa kiasi ambacho amnyonyesha, mbona namfahamu. Kad alimtu, bila shaka mimi naelewa fika annahu, hakika yeye Salim ni rajulun kabir, ni mtu mzima. Faqalat, akasema Sahla binti Suhaili kumwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu Dhu lihya, Salim ana ndevu. Innahu, hakika yeye Salim huyo, dhu lihya, ana ndevu. Mahalu shahid, yani ile story yote hapa ndipo tunapokusudia kwamba masahaba walikuwa na ndevu. Salim huyu radhiallahu anhu alikuwa na ndevu. Kwa hivyo ushuhuda, Sahla bintu Suhail anampa maelekezo Mtume za salam kwamba huyo kuhusu kumnyonyesha, mbona ana ndevu? Innahu, huko Salim dhu lihya, kwa masahaba walikuwa na ndevu, ndo maana yake hadithi hii, innahu dhu lihya. Faqal, akasema Mtume za salam, ardhihi, hebu mnyonyeshe. Ardhihi, mnyonyeshe. Ukimnyonyesha, yadhhabu ma fi wajhi Abi Hudhaifa, yataondoka yale ambayo yanakuweko katika uso wake. Yani kile unachokiona labda anakunja uso, anakadhibika, yani yadhhab, litaondoka lile ambalo ma fi wajhi Abi Hudhaifa, ambalo unaloliona katika uso wake, fi wajhi, katika uso wa Abi Hudhaifa, litakuwa halipo, litatoweka. Yadhhabu, nenda tukamnyonyesha. Akhrajahu al-Imam Muslim, hadithi hii ameitoa Imam Muslim. Mahalu shahidi ya hichi kisa ni hapa, innahu dhulihya, kwamba Salim ana ndevu. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa, masahaba walikuwa na ndevu, ni moja huyu Salim. Katika hadithi hii kuna mambo mengi vile vile tunaweza tukafaidika nayo. Jambo la kwanza, min babil fawaid, yani faida sasa, kwamba Sahal alipokwenda kwa Mtume sallam alimshtakia Mtume akamwambia, inni ara fi wajhi Abi Hudhaifa, yani naona katika uso wake Abi Hudhaifa hauko sawa, yani kama anakasirika hivi, amenuna. Kwa sababu gani? Min dukhuli Salim, kila anapoingia Salim nyumbani, anapokuja anakasirika. Hapa tunajifundisha vile vile, pamoja na masahaba walikuwa na ndevu, masahaba walikuwa na kitu kinaitwa ghaira. Ghaira bamana ya uwivu. Sahaba walikuwa na wivu pamoja na ndevu, lakini tunapata faida kwamba masahaba walikuwa na wivu bwana. Na wivu si jambo ambalo kwamba mtu anaweza kusema yule bwana ana tabia mbaya yule, tabia mbaya, ana wivu yule. Masahaba walikuwa na wivu. Na hapa itabidi tutoe maelezo kidogo ili tupate faida kuhusu huu wivu huu ambao alikuwa nao huyu Hudhaifa, Abu Hudhaifa, na kwamba tunalazimika nini sisi ambapo tunataka tuwafate masahaba ili tukamilishe lile jina kwamba ni salaf. Kwa hakika suala la wivu linafahamika katika sunna kutokana na riwaya ambazo tutazisoma hivi punde. Lakini nini maana ya wivu? Wivu katika kilugha inaitwa adiyatha, na yule mwenye wivu ambaye afan alokuwa hana wivu anaitwa dayuth. Almuhimu ni kwamba endapo patapokuwa hakuna wivu, ile concept nzima ni adiyatha, na huyu mwenye ambaye alikuwa hana wivu huyu anaitwa dayuth. Kwa hiyo tumzungumzia hapa, tutazungumza sana dayuth, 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 dayuth. Katika sunna imefahamika kwamba dayuthi ni yule ambaye yuqiru alkhabatha fi ahlihi, anakubali na kuridhia machafu kwa ahli zake, wa biannahu alladhi la yubali biman yadkhulu ala ahlihi. Dayuth ni mtu ambaye habali, yani hajali yeye nani anayeingia nyumbani kwake.
Basi tu anaingia huyu kaingia huyu yeye basi hajali, yani hata moyo haumpigi. Ndani kuna mkewe, ndani kuna mabinti zake, ndani kuna sisters, ndani kuna nani. Sasa wanaume tu wanaingia na kutoka, yeye hata huyu anaitwa vile vile ad-dayuth.